Wakati huu ni wa kwako, umma huu uko tayari kukusikiliza. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, karibu Sheikh.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya jalsa hii ya kheri, Mola atufutie madhambi yetu. Mola awarehemu wazazi wetu. Mola atengeze shughuli zetu na atufishe tukiwa tumepata radhi yake Mola na rahma za Bwana Mtume. Shekhe wangu na kaka yangu Sheikh Sungusungu, yeye anafahamu mimi huwa ni msikilizaji si msemaji, na wala msishtuke kusikia kwamba Sheikh Abubakari, la, ni jina tu, cheo tu ndugu yangu ameona na yeye anitaje taje na mimi kama ni katika mashekhe, lakini wananifahamu wenyewe mashekhe, kama mimi bado ni mwanafunzi tena wa chini sana, lakini kwa dua zao tunamuomba Mola atubarikie. Hadhara ni ya Mtume Muhammad. Mtume kama tulivyoelezwa na msemaji wa kwanza, Mtume ni rehma kwa mujibu wa aya iliyosomwa katika Suratul Anbiya mwishoni kule, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba mtume ni rehma kwa malimwengu yote. Ukizitizama hizi rehma za mtume kwa mujibu wa aya kama hii, ni rahma am, rahma ambayo umum, inaenea kwa watu wote na kwa vitu vyote. Lakini pia huyu mtume pia ni rehma, ana rahma khas ala almu'minin. Yani kuna rahma ile ya watu wote, lakini kuna rahma khas kwa wale wapenzi wake. Hii ni tofauti na ile ya watu wote, ambayo hiyo mashekhe wanafahamu iko kule mwishoni mwa surati Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim. Ni khassa sasa, ni maalum ya watu wake, tena mu'minin. Unaweza kuwa Muislamu usipate hii, unatakiwa uwe mu'min. Na hii tukirudi katika hiyo rahma amma ambayo ma arsalnaka ila rahmatil alamin, tunasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni rehma ya mwanzo kutumilizwa katika umma huu, kwa sababu rahma ziko mbili, na hizi rahma zinatafsiriana, zinaelezana, zinasifiana, lakini ikatangulizwa ya kwanza ambayo rahma ya Bwana Mtume. Na katika hii rahma ya Bwana Mtume, maana yake rahma ni pozo, ni ponyo, ni tiba. Kama tulikuwa tunafuatilia salatu ala nabii, nikamuona kaka yangu Sheikh Sungusungu analia.
Naam. Hiyo rahma ambayo ndo Mtume inatibu maradhi ya aina mbili, maanawi na hisi. Maradhi yanayoonekana na yasiyoonekana. Kusudio langu ni kwamba tujikague sisi tunaosoma maulidi. Tukija hapa tunakuja kutibiwa, hivi tunapona? Mbona tuna maradhi ya hasadi, chuki, magomvi, fitna? Hivi kweli hii rahma tunaitumikia ipasavyo? Tujitafakari vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kwa huyu bwana Mtume Muhammad kuwa ni rehma. Tumesema maana ya pozo, ponyo na tiba. Tukija katika maulidi tunakuja kutibiwa kwa huyu Mtume. Ni kweli tunatibiwa, tunapona au ndo maradhi yanaongezeka? Na maana ya kwamba isiwe kwamba atahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Tusiwe hapa tuko pamoja lakini nyoyo zetu ziko tofauti. Tuvitafsiri vikao hivi kwa maana tunakuja kutibiwa. Mtume ukiwa naumwa hata mguu ni tiba, ukiwa unaumwa tumbo ni tiba. Kwa hiyo tumesema ndani ya hii rahma, yani ni tiba ya sehemu mbili, maanawi na hisi. Isiyoonekana ndio hayo maradhi ya chuki tulionayo, ndio hizo hasad, ndio hizo fitna. Lakini wakati tunasema sisi ni muhibbu rasul, wapenzi wa Mtume.
Enkoka eshonda kera amira sallu ala nabi. Fuata shekhe.
Allahumma salli ala sayyidina.
Shika shekhe. Utangaira.
Hii ni rahma ya kwanza Mola alioituma katika ulimwengu huu, lakini bado akasema hawa niwatumie sasa rehma nyingine pia. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'min. Ni khasu pia, Qur'ani ni khas, ni rahma kwa waumini. Tujitafakari hapa, kikao chetu cha kwanza kinafunguliwa na Qur'ani, inatutibu Qur'ani hii. Tunafahamu kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas, niam, sawa, lakini kuna khasu maana yake, kwa maana wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Kwa hiyo alivyotumwa bwana Mtume ni rehma ya kwanza, akapewa Qur'ani ni rehma ya pili. Tumesema rehma hizi zikatafsiriana. Ili uyafahamu haya maneno vizuri ninayosema, ulimwengu leo umechafuka kwa wale maadui waliotambua kwamba Qur'ani ni rehma kwa Waislamu, Mtume ni rehma kwa Waislamu, Qur'ani ni rehma kwa ulimwengu, Mtume ni rehma kwa ulimwengu. Wakasema tutawashughulisha vipi ili wasishughulike na hizi tiba mbili muhimu? Wakafanya mipango. Suratul Luqman aya 6, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Zikaanza kutengenezwa tamthilia, filamu mbalimbali, watu wasimsome Mtume makusudi. Sisi wote ikiwa tunakuja kutibiwa kwenye vikao hivi vya matibabu, Hivi emtizama nyumbani kwako, familia yako inashughulika mara ngapi na mtume, alafu inashughulika mara ngapi na tamthilia mpaka vipindi vya sala vinapita, na unatoa pesa unanunua vifurushi. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith. Sasa Qur'ani kwa sababu ndiyo masdari tena ya matibabu, Mola akamwambia sasa nyinyi, kwa sababu duniani kutakuwa kuna mipango hiyo ya watu kuwatengenezea lahu alhadithi, kuwapotosha katika njia. Sasa tuwawekeni utaratibu. Mtanisame mimi huwa si mzungumzaji kwa sababu si shekhe. Katika surati Zumar aya ya 23 Mola asema subiri, kama nyie mnatumia lahu alhadithi, kiboko wenu ni Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba. Kama kuna lahwa alhadith, basi Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba mutashabbiha mathani takshairu minhu aljuludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Nini ukichukua aya hii katika suratu Luqman aya ya 6, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, Mola kusema Allahu nazzala ahsana alhadith, kwa sababu tunaongea na umma wengi ni watu wa kawaida, hakuna haja ya kusema kuna nini nini mambo ya lakini tutosheke ni kwamba Mola akaleta mazungumzo yaliyo bora zaidi. Maana yake unaifahamu, mazungumzo yaliyo bora zaidi kuliko ile lahwa alhadithi. Msomaji wa Qurani akaja kutuembea wa mwisho hapa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndio Allahu
Ala rasulillahi.
maana yake Allahu nazala ahsana alhadithi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mazungumzo mazuri ni kumzungumza mtume. Mtume ndio Allahumma salli. Mtume ndio aliobeba maisha yetu ili tupate radhi ya Allah, tumjue mtume kwa sababu ndio ahsana hadithi. Sasa ikiwa aya hii inatupa habari kwamba Mwenyezi Mungu kashusha Allahu nazala ahsana alhadith, kwa maana ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni aje maneno haya? Nimepanga nizungumze dakika chache, niangalie nikifika dakika 10 nikae chini. Maneno haya ili uyafahamu vizuri, safiri pamoja nami katika Suratul Baqara 146. 100, uwasome wale, wacha wewe sasa hivi, wale alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
She tumezisikia kilomita za Shinyanga mia na ngapi hizo? Swali ala nabi.
Wanazungumzwa Mayahudi na Manaswara tuliowapa kitabu cha Injili, Taurat na Injili. Walifanya nini? Yaarifunahu, walimtambua. Walimtambua hivi, ina maana walimsoma kiasi ya kwamba kama yaarifuna abnaahum, walimjua kama wanavyojua watoto zao. Maneno haya usipate tabu. Sisi ambao bado tuko chini chini kwenye sira huku, mtanikumbusha. Abu Talib na shaka ndio babake mdogo Walienda Iraq kule Basra. Walipofika Basra walikutana na bwana anaitwa Bahira, sivyo?
Yule Bahira kwa sababu yaarifunahu kama yaarifuna binaahum, wala hakutaka kuambiwa kwamba huyu ndio nani. Alimuona tu akamwambia huyu mrudishe haraka, tumemsoma huyu. Mimi nachotaka nikwambie kitu kimoja, Muislamu ulio katika hadhara hii, ni kweli tunawafundisha watoto wetu kumjua Mtume? Tukija katika hadhara kama hizi, lengo kubwa ni kumwarifisha Mtume. Watu wakimjua Mtume watamfata, watampenda na wataishi katika maisha ambayo yanayotakiwa. Lakini Qur'ani utaratibu wake, ulama, kaka yangu Sheikh Sungusungu anafahamu, katika zile shuruti za kufasiri Qur'an walizoziweka ulama utafsiri, kwamba huna ruksa ya kufasiri Qur'ani ila kwa Qur'ani kwanza. Ukikosa ndio Qur'ani itafasiriwa kwa kauli za Bwana Mtume. Ukikosa Qur'ani utafasiri kwa kauli za maswahaba. Ukikosa utafasiri Qur'ani kwa wanafunzi wa maswahaba na hawa wa chini. Lakini mwanzo huna ruksa. Aya hii pia, kwani ukishamtambua mtu inakuwaje? Lazima tujiulize. Kwani ndio inakuwaje? Kwani hao walivyomtambua ilikuwaje kwani? 89 Bakara hiyo hiyo. Walamma jaahum kitabu min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi. Walivyomjua walimtumia. Sisi hatumjui mtume, ndio maana hatumtumii. Na tatizo ni pale tunapofika katika hadhara kama hizi, badala ya kumweleza mtume mwenye hadhara yake, unaanza kueleza mambo hayahusiani na hadhara ya mtume.
Sallu ala rasulillahi.
Walimsoma wakamtumia. Jamani, tukishamsoma tukimjua tukamtumie. Lakini nikupe picha, nakaa chini namaliza. Nikupe picha, huenda hata aya hii pia hukuielewa. Ili uielewe aya hii tuliisoma sasa hivi 89 Bakara, ili uielewe urudi katika Arafu 157. Alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya. Iangalie vizuri kwa makini. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil. Taimalizia lakini hapa, yani aya hii kwa tafsiri ya haraka, kana kwamba katika Taurati na Injili kulikuwa hakuna kitu kingine chochote isipokuwa ameandikwa mtume. Katika Taurati na Injili Bwana Mtume Muhammad alikuwa ameelezwa tu. Unasemaje kuhusu Qur'ani hii sasa aliyoletewa mtume mwenyewe? Kila mahala ye mtume, kila mahala unapofahamu wewe katika Qur'ani yupo mtume, labda macho yako tu atakuwa na shida. Wayuhillu lahumu tayyibat, inaendelea sivyo? Wayuharrimu alaihim alkhaba'ith, sivyo? Aliwahalalishia yaliyo halal na kuharamishia yaliyo ya. Kwa nini sisi tuko hapa sasa? Wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Kwa ruksa kakangu Sheikh Sungusungu, sijui nipa tafsiri hapa nipache, naona pazito. Bwana Mtume alikuja kuondoa mizigo mizito waliokuwa nayo na pingu walizokuwa nazo. Labda tujiulize ni pingu zipi na mizigo gani alikuja kutuondolea, ili tuimalize hii aya, kwa sababu mwisho wa hii aya ndio inatueleza falladhina amanu bihi wa'azaruhu wa nasaruhu. Kwa sababu haya maneno yamekuja hapa mwisho hivi kwa kazi aliyoifanya ya kutuondolea mizigo na pingu. Labda unazijua hiyo mizigo na hizo pingu.
Sivyo? Ukija katika suratu Ali Imran 286 unakuta maelezo sasa, mizigo aliyoiondoa Bwana Mtume. La yukallifu Allaha nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Inaendeleaje? Rabbana la tuakhidhna in nasina. Piga mstari hapa kwanza kabla tujamaliza aya. Mola usitupatilize kwa adhabu kwa yale ambayo tutakuwa tumesahau. Jawabu lake zamani huko ilikuwa ukisahau tu imekula kwako. Walaqad ahidna ila adama min qabl fanasiya walam najd lahu azma. Surati Taha 115. Alisahau tu tukashushwa hapa. Mola umma wangu tuondolee hiyo Isra, huo ilikuwa ni mzigo. Ndio maana hata ukila kwa kusahau mwezi wa Ramadhani ukapata ofa hapa, swaumu yako unayo kwa dua ya Mtume. Si ndio tumeelezwa na mashehe? Ukila kwa bahati mbaya kwa kusahau mwezi wa Ramadhani mchana, saumu yako imebatilika hivyo kwa dua ya Mtume, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Ndio Isra. Wayadau anhum israhum, tusingeweza. Wal aghlal allati kanat alaihim, na minyororo ambayo ilikuwa juu yao unaijua? Minyororo yenyewe sasa, kwa sababu toba za zamani ilikuwa bwana, ukifanya kosa kubwa unaambiwa faktulu anfusakum, jiueni. Ikiwa istighfari inatushida tungeweza kujiua sisi? Tukapewa sisi tu taratibu, bwana acha, leta istighfari, mswalie Mtume, umesamehewa. Sasa namaliza kwa ajili hiyo. Sasa ndio tukaambiwa basi kwa hali hii mtangazeni, ndio wakeni maulidi, mumnusuru, mueleze hali yake halisi, na wale watakaoamini wakafata nuru hiyo, ulaika humul muflihun. Kwa sisi hapa tumefaulu, lakini kwa sharti ma sallallahu. Kwa kumalizia ni kwamba tunapokuja katika hadhara za Mtume tunakuja kutibiwa, zitubadilishe. Na hii ni hadhara za kitwarika. Twarika kazi yake ni kuwaunganisha watu na si kuwagawa watu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallu ala Rasulillah. Sallu ala Rasulillah. Waislamu, dozi zimetulevya. Muhammad subhanahu azza wa jalla, dozi zimetulevya. Tumswaleni Mtume. Waislamu raha si raha. Waislamu raha si raha. Hii ndiyo raha ya kumsema Mtume. Ndio maana mashekhe zetu jamani wakongwe wamekuwa wakitueleza, jamani tuandae maulidi aje asemwe Mtume, sio maulidi masaa 5, makorokoro 400, mara ngonjera, mara ramli, mara sijui nini humo. Sallallahu ala Muhammad. Hiyo ndio raha ya kumsema Mtume bwana. Mtume ni kiumbe maalum, na ndio maana mambo yake yote yako kimaalum maalum tu. Tumswaleni Mtume. Hiyo ndio raha. Alafu utashangaa pamoja na raha zote hizi bado kuna wengine, nilikuwa napiga jicho, kuna watu wamesinzia sinzia. Jamani, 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 aliyoko pembezoni mwako kasinzia, hebu muamshe, mwambie hapa tuko kwa Mtume. Kwa Mtume hakuna kusinzia, tumswaleni Mtume.
Sasa Sheikh Abubakari ametupiga dozi moja kali sana, na kwa sasa na imani miili yetu sasa inalewa.